Hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya uhusiano mwingine ukifika kwenye ndoa ambao hasa hasa watu wameanza kujiuliza kwa nini kuna utofauti mkubwa sana kwa upande wa umri. Wanaposema mkubwa sana, wanamaanisha kwamba mama anaweza, kijana ambaye anamuoa yule mama anakuwa na umri sawa na mtoto wa mama yule, au binti anaenda kuolewa kwa baba ambaye anakuwa na umri sawa na baba yake mzazi, au yule binti umri wake ni sawa kabisa na watoto wa yule mzee aliyeenda kuolewa naye. Kwa hiyo watu wameangalia hapa swala hili la umri, na sisi tukasema hapana, hatuwezi kuliacha lipite hivi hivi, kwa sababu kuna wanaokuambia age ni just number, kinachojaliwa hapo ni upendo. Lakini kuna ambao wanauliza hapana, kwa nini hawa wazee wasio na pesa wao mabinti hawawakimbilii na hawa wamama wasio na pesa hawakimbiliwi na vijana? Hapa lazima kuna maslahi. Na sisi tukasema wanajopo lazima tuliangalie hili. Wanajopo leo tunaangalia, jamani, haya mapenzi na mahusiano ya kuzidiana umri, je, kinachoangaliwa na kuzingatiwa ni pesa ambayo ni maslahi ama ni upendo wa dhati? Hatutojibu hili mimi na David. Tutajibu?
Hapana. Sisi tutakuwa tu sehemu ya kusikiliza na kutafakari.
Mimi nitajibu, siwezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia.
Utajibu? Ah, kumbe utajibu.
Tayari tuna wanajopo hapa studio.
Utalisaidia jeshi la polisi.
Na ambao wanaamini kwamba mimi nitajibu. Nitakutambulisha tunao wanajopo akina nani, lakini mwanajopo nambari 1, mwanajopo wa muhimu sana ni wewe uliyepo hapo nyumbani. Namba yetu ni 0763 80 97 70. 0763 80 97 70. Hii utatuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp au utapata nafasi ya kupiga video call hapa kwa njia ya WhatsApp. Wewe ni mwanajopo nambari 1 uliyepo hapo nyumbani, na tunashukuru sana kwa kuchagua Hello Weekend. Tuliangalia hili kwa undani na tunauliza swali: vijana kufuata watu wazima waliowazidi umri katika uhusiano, wanafuata pesa ambayo ni maslahi au kuna upendo wa dhati katikati yake? Mwanajopo mwingine nambari 2 ambaye tupo naye hapa studio kwa siku ya leo si mwingine ni
Anaitwa Sara Ngonyani.
makofi mengi kwake. Karibu sana Madam Sara.
Asante sana.
Umekutana naye huko mitandaoni eh? Akikufundisha kuhusu mahusiano. Leo tupo naye.
Leo tupo naye live. Karibu sana.
Asante sana Dave.
Asante sana.
Mwanajopo mwingine mwakilishi wa vijana wa kiume si mwingine ni
Mwalimu Aliamini Ramadhan, karibu sana.
karibu sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru.
Tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Asante sana.
Kwema.
Vijana wa kiume bila shaka hutawaangusha.
Kwema. Yes, of course.
Unaahidi hutawaangusha vijana wa kiume?
Naahidi simwangushe hata mmoja.
Jamani, akiwaangusha hapo mtatuma ujumbe. Mwanajopo mwingine nambari 4 si mwingine ni mwakilishi wa vijana wa kike. Ni nani huyo?
Mariam Miraji.
Karibu sana Mariam Miraji.
Wow.
Mariam, itoshe tu kusema msalimie fundi wako wa saluni.
Sawa, limeisha.
Ulitumia muda gani? Masaa mangapi? Saa ngapi?
Kama masaa 2.5.
Haiwezekani.
Yeah.
Hizo chini ya saa 6 hii. Na hukula.
Unajua Messi, hebu tuwe tunapongezana. Wala umependeza.
Aha.
Sio ile ya kusema
Ni kweli.
Asante.
fundi wako ni nani? Ah, sio fundi, ni wewe umependeza. Unaweza kumpa nguo hizo mtu mwingine asitokelezee hivi, hata asiuliziwe fundi.
Jamani, nashukuru.
Kwa hiyo unasema amependeza.
Mimi nikitoka hapa nitaomba jina la saluni ya Mariam, nitaomba botiki ya Madam Sara.
Waambie wamependeza. Jamani mmependeza.
Na nitaomba bado, na nitaomba designer wa Miraji.
Waambie wamependeza.
Aliyemshauri black na white vinaenda sawa.
So unaanza kuuliza hivi ile duka unakonunuaga nguo ni wapi? Ah, wewe mwambie mtu oh, umependeza. Hapo akuelekeze duka.
Basi imependeza sana. Tumeshukuru kuwa na nyie kwa siku ya leo. Jisikieni mpo nyumbani, kuweni huru kutoa mawazo yenu, kwa sababu tunataka kuangalia hili lililopo kwenye jamii yetu na tuone namna gani tunaweza tukaharmonize.
Asante sana.
Kinachofuatwa ni mapenzi au ni maslahi? Nyundo yetu ya kwanza inaanza wapi?
Inaanza kwa Bi Sara hapa Ngonyani. Kwanza tufahamu uhusiano kwa ujumla.
Uhusiano au mahusiano.
Kwa sababu watu wa Kiswahili wao wanatuambia ni uhusiano.
Kuna mtaalamu wa Kiswahili alituambia hatuna mahusiano eti kwenye jamii.
Anasema ni uhusiano.
Ni uhusiano.
Alisema ule wote ni uhusiano.
Uhusiano.
Bakita ni BAKITA.
Lakini tukizungumza uhusiano ni neno pana.
Ndio. Ndio.
Hapa tunalenga uhusiano wa kimapenzi, si ndio?
Ndio, ndio.
Yes, kabisa. Ndio.
Ni urafiki.
Ndio.
Urafiki wa karibu kati ya mwanamke na mwanaume au mtu wa jinsia ya kike na jinsia ya kiume.
Ndio.
Hiyo ni tafsiri ambayo mimi naijua ya uhusiano wa kimapenzi.
Okay, asante sana. Na hapo tu, walau umeshatweka hapo, tuanzie hapo. Ili swala la umri katika uhusiano linapaswa kupewa Nafasi.
nafasi gani? Na nguvu linapaswa kupewa nafasi, linapaswa kupewa nguvu ili swala la umri.
Mimi nadhani kwanza tuangalie chanzo.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Kwamba chanzo cha huu uhusiano wa mtu ambaye anadhaniwa kuwa na umri mkubwa au wa watu wazima na vijana, chanzo chake kilitoka wapi?
Chanzo tutakuja huko. Ila tuangalie swala la umri.
Nafasi.
Kinapaswa kuwa kipengele cha kuzingatiwa au kuangaliwa.
Kwa namna moja au nyingine kinaweza kuwa kupaswa kuwa kipengele cha kuangaliwa kwa sababu ya upande mmoja, hasa upande mmoja ambao jamii yetu haikuzoea tangu zamani. Ndio maana nilitaka nianze na chanzo.
Okay.
Kwa wanaume watu wazima na mabinti wadogo ni tangu zamani. Machifu zamani wanaletewa mabikira. Hii ni tamaduni zilikuwepo tangu zamani. Lakini mama mtu mzima na mvulana mdogo, hii kidogo ngeni. Ndio maana inafanya watu wananyosheana vidole.
Na hawa machifu walikuwa wanapata mabinti ambao wanaweza kulingana umri na mabinti zao?
Walikuwa, yani sio tu machifu peke yao. Zamani hata wazee ambao wana pesa. Nikizungumza pesa zamani ni ile mali kama mtu ng'ombe.
Mifugo,
Ndiyo.
Mfano rahisi Dodoma. Sawa? Watu ambao wana ng'ombe nyingi. Wazazi walikuwa wanawaletea mabinti. Mara nyingine baadaye ikawa kama kesi, baada ya hizi haki za binadamu kuamka, zikawa sasa zinaletwa kama kesi. Lakini zamani ilikuwa ni kawaida. Mzazi anataka ng'ombe. Jamii hasa za wafugaji, si hata Wamasai nadhani wanafanya kwamba mzee ana mali, mimi nina binti, kwa mimi yule mtaji unampeleka binti as long as amefika wakati ambao unaona ana uwezo wa walikuwa wanaangalia hasa uwezo wa kubeba mimba na sio uwezo wa akili wa kutunza mume au uwezo
wa kuzalisha. Kwa hiyo wanaangalia uwezo wa kuzalisha,
walikuwa wanaangalia uwezo wa kibiolojia kwamba ameshakomaa kuweza kubeba mimba, basi anakapelekwa kwa mzee, anapatiwa ng'ombe zake. Kwa hiyo ilianza huko.
Kwa hiyo hiyo ndio chanzo ndio ulichotaka kuzungumzia.
Ndio chanzo nilichotaka kukizungumzia. Lakini upande wa wavulana wadogo, unaona kwenda kwa wamama watu wazima haikuwepo tangu zamani. Ndio maana inaleta kama ukakasi kwenye jamii yetu kwa sasa hivi. Ukiona dada mtu mzima kama Sarangonyani hapa na miaka yake ya 40, alafu ana Serengeti boy wake wa miaka 25, 27, wanaanza kuona huyu mama vipi? Amekwama wapi? Yani kuna mahali aliruka hatua. Unaona?
Kapata kumstiri huyu.
Amepata wa kumstiri. Kwa sababu haikuwepo na inakuwa kama watu wanaona kama mbona kama sio.
Kwa hiyo nyio washauri wa mahusiano mnasema tuzingatie umri? Yaani mnaona umri unatakiwa kuzingatiwa?
Sasa huko unakotaka kwenda tutakuwa tunafanya kama conclusion. Nataka kwanza tujadili, alafu ndio tu nikisema uzingatie usizingatie nitakuwa kama nimefunga mjadala.
Asante. Haya, sawa. Twende kwa mwalimu. Kwako wewe umri una nafasi gani katika watu kuanzisha uhusiano? Ukiwa kama kijana.
Kwanza, cha kwanza, sidhani mapenzi kama yana umri. Upendo tu wa dhati au na umri. Kama imetokea mtu umempenda mtu, inabidi tu uappreciate. Elewa, umkubali tu kwamba naanzisha mahusiano na mtu ambaye amenizidi umri. Kuna wengine wanafanya kwa ajili ya maslahi, ila kuna wengine wako tu kwa dhati. Mfano kama mimi, hicho kitu kishanitokea, sio mara moja wala mara mbili. Shafikia hatua mpaka nishafungiwa ndani wiki nzima. Unaelewa? Kutokana na mtu kanipenda, ilifika, nilikuwa simpendi lakini ikatokea nikampenda zaidi. Kwa sababu ilikuwa sometimes naenda kwa sababu ya pesa. Akaniona kama sieleweki.
Ulifuata maslahi mara ya kwanza.
Mara ya kwanza ilikuwa maslahi.
Kwa hiyo mwendo wa kwanza, mguu wa kwanza
ilikuwa ni maslahi.
Ndio alikuvuta.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa kutokana na maisha yetu yalivyo, pesa yenyewe kupatikana ni hali ngumu. Sasa mtu mpaka anakwambia anakufanyia kitu fulani kwa ajili ya maisha yako, inabidi sasa uanze kurudia. Alafu ukiangalia sasa unakutana na binti mdogo tena kama hivi. Kuna shida ambazo mnatakiwa msaidiane. Akusaidii. Ana kitu. Kazi hana.
Na anategemea kwa wazazi.
Unafanyaje? Alafu kuna muda ambao utamhitaji.
Kwa wakati. Atakwambia da, niko busy, kuna moja mbili tatu, da, nimebanwa hivi na hivi.
Wakati ule mtu mzima?
Wakati mtu mzima ana wakati mzuri sana na ni muda mrefu anao. Unaweza ukafanya chochote pale unachokitaka wewe. Kwamba nakuja, niko sasa hivi, niko nje narudi nyumbani, nitakukuta. Ah, mimi nipo. Hawanage kwanza. Huwa wanaamini wanachokifanya kwamba namlea kijana, namfanyia anachokihitaji na anaridhika. Na siku zote mapenzi yako hivyo. Yaani mahusiano kiujumla yako hivyo. Mtu anachokihitaji akipate kwa wakati.
Ndio. Na hapo Aliamini utuambie Kabla ya pengine wewe kuwa sehemu ya uhusiano na mtu ambaye amekuzidi umri kiasi hicho.
Ili bomu.
Yes.
Ulipokuwa ukisikia kwamba kijana yupo katika uhusiano na mtu ambaye kamzidi umri, kitu ambacho ulikuwa, kitu gani ulikuwa unakifikiria?
Cha kwanza nilikuwa muoga sana kutana na kitu kama hicho.
Ndio.
Cha pili nikasema kwa nini yule anaweza mimi nishindwe? Naelewa. Ilifikia hatua mpaka yani kuna mtu namuona naona huyu kuna kitu gani ambacho anakipata kwa yule mtu ambaye kamzidi umri. Mimi nilikuwa naamini kwamba si mamangu yule. Lakini kutokana na mambo yashabadilika, kwa sababu mamako yuko nyumbani, ila unayekutana naye njiani si mama.
Nacheka kama mazuri.
Unaelewa? Unayekutana naye njiani si mama.
Ni binadamu mwenzio.
Ni binadamu mwenzio.
Ndio.
Kwa sababu shida zako ambazo unahitaji zitoke pale atafanya nini?
Kwa hiyo kikubwa amani ya moyo.
Of course.
Chunga moyo wako.
Twende kwako binti.
Kwa upande wangu nadhani umri ni kigezo kikubwa sana cha kuangalia.
Ndio.
Kwa sababu asilimia kubwa tunaamini wanaoenda kuwa na uhusiano na mtu ambaye amemzidi umri kuna kitu ambacho kimempeleka kiukweli. Yaani hawezi tu akatoka from nowhere akasema mimi naenda kuanzisha mahusiano na mtu ambaye amenizidi umri. Kama hana pesa, ana kitu kingine. Yaani upendo ni asilimia ndogo sana kuliko maslahi ambayo yeye binafsi anayafata.
Atatuthibitishia mwalimu.
Okay. Kwa hiyo kama asipokuwa na pesa, ana connection.
Ukute baadaye upendo ulikuwa.
Yeah, yani ukiona Atamfikisha sehemu.
atamfikisha sehemu.
Yani mtu huwezi ukafikiria tu mimi nimekaa hapa labda nitafute mtu ambaye ana miaka 65. Sio kweli. Lazima kuna kitu extra nakifata. Either kuna nafasi yuko nayo, mimi nahitaji kufika sehemu. Najua huyu mtu ni manager sehemu fulani, nimesoma sina ajira, ananiambia nitakutafutia kazi mahali fulani. Lazima nikaanzishe mahusiano naye. Labda ana pesa kiasi kwamba nikimwambia nahitaji kitu fulani ananipa on time, yani bila kupepesa. Kwa sababu watu wengi tunaamini mtu ambaye amekuzidi umri ni amepevuka kiakili, kashapitia mahusiano mengi. Kwa hiyo nikija mimi huyu atatulia. Yani ana changamoto nyingi.
Kwa hiyo hutaki kupambana na kijana mwenzio.
Kingine sio kwamba sihitaji, lakini nasemea kwa mfano
Yani tunakuwa tutaki kupambana na vijana wenzetu.
Kwa sababu watu wengi tunaamini vijana hasa sasa hivi unavyoona wengi wanakuwa na longolongo fulani hivi. Yani ukimwambia mtu kitu kama alivyosema hapa brother kwamba kitu ambacho yeye anakihitaji anataka akipate kwa wakati. Tunarudi pale pale. Vijana wengi sasa hivi wamebadilika. Wengi wanatafuta na wao wamama watu wazima kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo unapoenda kuwa na yule kijana, ukimwambia labda anahitaji kitu fulani, hawezi kukufanyia. Umeona changamoto inapokuja. Kwa hiyo hiyo ndio inapelekea binti ama kijana wa kike kwenda kuanzisha mahusiano na mtu ambaye ana umri mkubwa.
Kumbe ni huduma plus mapendo, tunapata amani ya moyo. Ulichozungumza akikupa amani ya moyo. Alichozungumza ni kama ulikuwa umewasiliana na Abdalla. Anaitwa Abdalla Pepo.
Ndiyo.
Anasema vijana hujihusisha na mahusiano na watu waliozidi umri kufuata maslahi au umaarufu au cheo.
Kwa hiyo wewe kama ni mtu mzima, hauna cheo, hauna umaarufu, hauna maslahi, sahau kumpata mwalimu.
Ndio.
Anasema
Kuna mzee anapendwa huku. Yaani hivi kuna mzee anapendwa kwa busara zake. Angalia mzee ana busara.
busara hazipendwi, busara ni mvi. Anasema tunapenda umaarufu au cheo au maslahi. Anasema ila huo upendo huja baada ya huyo kijana au msichana kupata matunzo dhidi ya huyo mtu mzima. Hatimaye wamenipoza moyo. Kuna upendo huwa unakuja. Atatujuza mwalimu vizuri. Anasema hello weekend, mimi ni Francis Gabriel Kimario, natokea Keko Magurumbasi Temeke. Jamani, mimi kwa maoni yangu naona mahusiano ya mtu kukuzidi umri zaidi unakuta upendo hakuna. Anasema vijana wanafuata maslahi tu, upendo ni mdogo sana katika mahusiano. Tunaona wengi katika jamii yetu inayotuzunguka. Asante sana kutoka Keko. Kumbe vijana wa Keko ndio mpo hivi. Habari za hapo studio, Damis na David.
Salama salama.
Anasema kwanza tunatakiwa tugeuze mada. Toba. Anasema hii ni kwa sababu vijana hawafuati hawa waliowazidi umri. Shida ni kwa hao waliowazidi umri ndio wanaowashawishi vijana.
Ni kweli.
We. Eh?
Yeah.
Anasema wanaoshawishi vijana ili waonewe kwenye mahusiano ya kimapenzi. Anasema kwa kawaida hakuna mtu anayependa shida. Huo ndio uhalisia, hata mimi sipendi shida. Anasema lakini kijana akiona hapo anahitajika na pana maslahi, basi kijana kinachobaki ni kulogin, maisha yaendelee. Huyu anaitwa Davis Katonda kutoka Ushirombo, Geita. Asante sana Davis.
Asante
Namalizie na huyu hapa. Niendelee kusoma na ujumbe wako wewe uliyetuma, usihofu. 0763809770. Hakuna ujumbe utakaoachwa leo. Hello weekend, Mercy na David. Anasema kiukweli vijana hatupendi kulelewa.
Salama salama.
Anasema hiyo ndio asili ya mwanaume. Ni yeye huyu, lakini anasema maana ukilelewa unakosa mamlaka na sauti ndani ya nyumba.
Ndio.
Ila kinachopelekea vijana kulelewa ni ugumu wa maisha na ukosefu wa ajira. Hivyo kijana anaona ni bora ajiweke kwa shangazi au rich, rich aunt ili maisha yaendelee. Huyu ni Mwalimu Musa Masaga kutoka Ludewa, Njombe. Asante sana Mwalimu Musa. Na kuachia David Kijiti. Nimechoka. Ngachoka. Tuwape nafasi wa comment kwenye haya maoni waliyosikia.
Yeah.
Madam, mwalimu wetu tunakutegemea wewe jamani leo.
Sara utusaidie kwanza.
Sasa mimi nataka kwanza, nimewasikiliza mwalimu na Mariam wamezungumza kweli, wamewakilisha vijana vizuri, niwapongeze.
Ndio. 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 Asante.
Makofi kwao jamani.
Unaona, lakini nizungumze tena kidogo pale kwenye chanzo.
Ndio.
Ndio.
Tulisema kwamba zamani wazee ndio walikuwa wameanza, wazee wa kiume, wazee wanaume kupata
Ndio. Ndio.
Au mabinti.
Mabinti.
lakini hawakufuata tu mabinti bure, na wenyewe walikuwa wanafuata maslahi.
Ndio. Okay.
Kwa tunaposema maslahi kumbe hapo pande zote mbili.
Maslahi hapa tusizungumze pesa tu.
We.
Wazee ndio wanaowafuata mabinti kwa sababu ya maslahi.
Maslahi gani sasa hapo wanataka?
Maslahi ya kwanza ni kurejeleza ujana wao. Mabinti wanafanya wajisikie bado vijana, bado wana nguvu.
Kujifeel new.
Yaani kwamba I am still a man.
Okay. Okay.
Yaani mi bado mwanaume.
Kwamba naweza.
Ndio.
Kwa hiyo akiwa na kijana yule binti, kijana wa kike anamsaidia kumfanya aendelee kujisikia mimi ni mwanaume.
Bado ni ndio.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Hapo hapo ikaonekana kwa sababu ilikuwa ni wazee ambao wenye pesa au machifu wenye nafasi. Kwa binti ilikuwa kwenye jamii sasa ikaonekana kama fursa pia ya kutatua changamoto zake na za familia.
Ndio.
Kwa hiyo bado ikawa ni maslahi. Huyu ameenda anakidhi haja ya ule kufeel kwamba arudishwe kuwa kijana. Unajua imekaa kijasiriamali. Kwa hiyo imekuwa ni win-win situation.
Kumbe maslahi ni pande zote mbili.
Maslahi ni pande zote mbili. Kwa sababu wazee ndio walianza kutafuta wasichana. Walikuwa wanatafuta nini wakati wako na mama zetu watu wazima wenzao?
Wana maslahi wanataka.
Kuna kitu, kwa sababu kwenye kijasiriamali kuna vitu viwili, aidha unakidhi haja au unatatua changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo mzee ana haja yake ya kujisikia kwamba mimi bado mwanaume, I'm still a man. Naona anabidi awe na kijana mdogo wa moto ambaye atamsaidia kuona kwamba mimi ni bado mwanaume. Lakini kwa binti ikawa fursa kwenda kwa mtu mwenye ng'ombe nyingi, chifu, nafasi, unakuwa pale tena ndio bi mdogo wa moto, kila unachotaka unapewa. Sasa ile huduma ambayo binti anaipeleka kwa mzee inamsaidia yeye pia kutatua changamoto zake, yani kupewa kila anachohitaji.
Okay.
Kwa hiyo kwenye jamii ikawa inatengeneza kwamba kumbe kwa watu wazima kuna kitu Mariam amezungumza kuhusu maturity. Kwamba yule anakuwa ashapita mahusiano mengi, ashavurugwa vya kutosha, yani kwamba ameshaelewa anataka nini. Kwamba mpaka kanifuata mimi Amejua anataka nini, anataka utulivu, anataka kuhudumiwa, anataka kuheshimiwa. Lakini ukumbuke hapo hapo na yeye ana nini? Ana mzigo ambao kwa binti inakuwa. Sasa tumekuwa tunaangalia maslahi tu ya kutatua changamoto za binti kuliko kuangalia maslahi ya huyu ambaye alimfuata binti.
Okay.
Kitu ambacho kwenye jamii ya sasa na kwa wanawake inatokea wenye pesa. Unakuta wengi kwa sababu ya hizi changamoto za maisha, waume zao wako busy au walishazoeana kiasi kwamba wale wamama na wenyewe hawapati ile kukidhiwa. Akiangalia pesa ninayo, mume yuko huko huko huko, sina mtu wa kukidhi the need. Unaona? Anaona kuna vijana, yuko kijana naye labda amefuatwa fuatwa kama mdogo wangu mwalimu hapa. Akaona yani mwanzo alisita, mbona mamangu? Si hapa amesema. Lakini baadaye akasema mamangu yuko nyumbani ila alinizaa. Lakini hawa wengine huko wote binadamu wenzao.
Akijichanganya tu naruka naye.
Unaona? Kwa hiyo tunapozungumza maslahi hapa
Hai.
Ndio.
tusiwaonee tu vijana kwamba tunaangalia tu pesa, lakini watu wazima nao wana maslahi yao.
Mwanzoni tuliangalia upande mmoja. Kumbe nao wana maslahi yao.
Yaani mtu mzima hawezi tu kufu.
Kwa hiyo ni mchezo wa maslahi.
Yaani hapa ni win-win, ni
Win-win situation.
Ni soko hili.
win-win. Kwa hiyo tusinyoshe sana vidole. Hii ni win-win.
Ndio. Okay.
Umeona?
Kikubwa amani ya moyo. Naomba nisome ujumbe wako Ali Kimonjo kutoka Chamwino Ikulu, anasema kwa vijana siku hizi wao hawafuati mahusiano ya kweli jamani. Ni kweli eti?
Hapana.
Ameshajibu mwalimu. Amesema ukiona wanafuata kwa kiasi kikubwa ni umri, vijana wengi anasema ukiona wanatofautiana kwa kiasi kikubwa kwa umri, vijana wengi wanatafuta maisha, ni waoga wa maisha. Ili na kuunga mkono. Vijana mnaogopa maisha nyie. Anasema wanatumia kwa kiasi kikubwa kupata urahisi wa maisha. Ili kwa wanaume sisi ndio tamaduni yetu. Hata sisi jamani wa pwani, sisi huwa tunapenda sana kuona kuoa wanawake chini ya umri wetu. Kwa hiyo hata mimi siwezi kuwa mwanamke mzee, ingawa sio tatizo kama kuna mapenzi ya kweli. Yaani kinachonishangaza kuna watu mwishoni ndio anahusisha mapenzi ya kweli.
Lakini inakuwa sio mwanzo.
Sio mwanzo.
Mapenzi ya kweli
Sasa unaangalia kwanza, huwezi
Kinachonishangaza.
nikakichaka.
ukaingia tu moja kwa moja.
Nikakichaka.
Akichaka ambako
Mapenzi ya kweli ila kuna nia fiche hapo.
Unajua huwezi ukaingia tu moja kwa moja. Huwezi ukaingia tu moja kwa moja. Lazima uangalie kwanza. Unaona?
Ndio.
Je, huyu mtu yuko serious? Kama yuko serious ndo unaingia sasa.
Sio maslahi.
Userious wenyewe ni pesa.
Akiwa hana hela, yuko serious, ana
Sio unga unga.
Umesikia?
busara, ana sali zake jumuiya au anaenda kuswali pale.
Umesikia? Kuna ile kwamba mnaweza mkaanza moja. Unamkuta kabisa ana kitu.
Ndio.
Ndio.
Au kuna miongozo sasa unaiona huyu mtu anaelekea, tukifanya moja mbili tatu tutanyooka.
Amekuzidi umri afu bado mnawaza hela ya vocha?
Hapana. Mtu aliyekuzidi umri ana vitu vingi kichwani kuliko wewe ambaye hujakutana naye yule mtu.
Lakini ndo mshindie mihogo.
Sababu umri hamfanani.
Wewe na yeye mshindie mihogo.
Kakutana na vitu vingi.
Utakubali?
Mimi nimelala kwenye mkeka.
Haiwezekani.
Serious na mtu ambaye amenizidi umri mpaka tunanunua godoro.
Haiwezekani. Ulikuwa unavumilia nini pale?
Ulifuata nini? Yaani kilichokupeleka?
Yes.
Kuna vitu ambavyo nilivifuata.
Akili yake?
Kitu gani?
Unaelewa? Sio akili yake.
Moyo.
Na
Acha atujuze, kumbe tunafanya vitu ambavyo ni tofauti, tunawaza tofauti, si ndio?
Unajua hatufanani.
Ndio.
Naelewa?
Ndio.
Naweza nikakutana na mtu, kuna maneno tu ambayo atanipa, atanijaza, yataniingia, kwamba ujasiri fulani anakujaza.
Anakupa ujasiri.
Na ukiangalia kitu anachokujaza kinaendana kabisa na ambavyo wewe umekutana navyo huku vigumu, yeye anavilainisha.
Ambapo mimi binti sikupi. Mimi nakulaumu tu.
Wewe utaanza kuniambia kwamba nataka hela ya kwenda kusuka.
Unashindwaje fanya hiki? No.
Mimi hela nitakwambia naomba wiki moja mbele nitakupa. Kuna birthday ya mwenzio kesho kutwa.
Kuna kijora siku.
Siku 7 uziache kweli? Huyu ananizingua. Kuna Rashidi pembeni anahangaika na mimi sana.
Wakati yule mama hizo mambo aishapita.
Yeye kashapita, ana hayo mambo. Kasuka nywele zake ndio kilioni, kalizika.
Kwa hiyo mnakwepa majukumu.
Asante Ali, ndio.
Yes.
Sikwepi majukumu, ila asilimia kubwa mabinti wana haraka. Mfano, hebu angalia ulivyosuka, si ndio?
Hatuna subira.
Mimi nakwambia kwamba wiki ijayo nitakupa hiyo pesa.
Subiri.
Alafu tayari kuna kitu tayari ushakiandaa hapa karibuni. Kwamba mfano nataka Jumatano niingie sehemu fulani. Mimi nimekwambia wiki ijayo. Alafu leo mfano Jumamosi nakwambia hivyo. Alafu wiki ijayo kesho kutwa unataka kutoka, utafanyaje?
Mimi ninachoona vijana wengi wanapenda, hawapendi kujituma.
Wanakimbia majukumu.
Yaani wanakimbia majukumu, ndio maana wanatafuta watu ambao wamewazidi umri ili wasitoe majukumu.
Kamseleleko.
Unajua ukiwa na mtu ambaye ana miaka 52, 60, kiukweli hawezi kukwambia hivyo.
Umesikia?
Yaani unajua huyu mama huyu hawezi akaniambia anataka nimtoe nimpeleke sehemu
Kwa hiyo hata nyie
Hapana.
fulani.
mnaenda kule kwa kutafuta kamseleleko.
Umesikia? Sikia.
Sio
Umesikia?
Kwa nini wewe usiweke
Sikia.
kimseleleko, ndio maana nimerudi kwenye upande wa maslahi.
hela zako? Ndio.
Tunaamini mtu ambaye amekuzidi umri ana good decision.
Ndio.
Watu wengi tunaamini hivyo. Yaani kwenye tamaduni zetu ukisikia ya ana busara, anaweza akakufanya ukafikiria vitu kiukubwa zaidi.
Ana busara. Ndio.
Kwa hiyo mtu mwingine anaenda pale anajua huyu anaweza akaniambia hivi, mama niambie unataka ufanye biashara gani? Yaani akikuona unachenga chenga ni rahisi yeye kukwambia na kufungulia ofisi, make sure unakaa hapa vitu vyako vinaenda.
Huyu sasa, huyu kijana anaanza kusema
Anakwepa majukumu. Can you
No, umesikia?
tutafanyaje?
imagine ukimwambia tu hela ya kusuka anaanza chenga. Kweli
Sikia.
Kijana anakuambia sasa utafanyeje?
mnaweza mkafika sehemu.
Sio tutafanyeje,
Sio kwamba anampiga
Sio tutafanyeje?
utafanyeje?
chenga, sio kwamba anampiga chenga.
Ona.
Ila ndio
Ndio.
Nakwambia niandae kabla hivyo vitu vyako.
uhalisia.
Ipi?
Uwezo ukakurupuka tu unaniambia kama nataka shilingi fulani.
Ni majukumu. Si anasema utafanyeje, sio tutafanya nini.
Vitu vina
Yaani mimi na wewe tufikirie nini cha kufanya, ila wewe utafanya nini?
Asante Mariam, nataka pia na wewe utusaidie kutuambia hapo kwa upande wa wadada.
Okay.
Unajua wadada huwa mna kamati zenu zile, kamati mna halmashauri, mnashauriana pale. Ikitokea mwenzako amepata labda mtu anayemzidi sana umri akawa na uoga uoga, analeta jambo kwenye kamati pale. Swala kama hilo linapokuja kwenye kamati, mpo kama watano, kunakuwa kuna maoni kule. Hebu tusaidie, huwa mnazungumza nini? Mnashauriana nini?
Nadhani mahusiano na mtu huwezi ukamshauri asilimia kubwa, lakini kuna wengine ambao mtu anakuambia, unakuta mtu kashapitia kwenye stress nyingi sana, ana kijana ambaye anamzingua kila siku, drama ziishi, ugomvi hauishi, mara kamkuta kule, mara kamkuta hivi, lakini anapokuja anakuambia nimepata mtu ambaye ananihudumia, ananipenda, kaniweka sehemu fulani. Unadhani what next? Nenda mama katulie, maisha yaendelee.
Asante Dickson Kazola wa Musoma.
Umetupa za ndani kabisa. Asante, asante, asante.
Kikubwa amani ya moyo.
Asante.
Dickson Kazola kutoka Musoma anasema mimi kwa upande wangu, anasema ni kuwa watu wanafuata maslahi, kwani siku hizi kama wewe ni kijana alafu unapendwa na bibi aliyekuzidi umri, anakuwa kama mama yako yani, ambapo unamuomba pocket money kila siku.
Sio pocket money, ni kusaidizana.
Mama zetu mmeona sasa. Muda umefika, unamwambia kijana umekuwa kajitegemee, kumbe muda hujafika. Bado anataka pocket money. Anaenda kutafuta mama mwingine sasa kumhudumia. Anasema kivumbi na jasho inakuja ajue una mtu mwingine. Anasema hapa ndo utajua tofauti ya yeye na ndo utajua kwa nini ndege hazina pazia. Kumbe ndege hazina pazia. Naitwa Muhsin Mkole. Vijana wengi wanafuata maslahi, yani ni tamaa, hamna mapenzi. Yeye amesema hakuna kabisa. Ni yeye lakini. Vincent Kachega kutoka Dodoma anasema ukweli usiopingika, hakuna mapenzi ya dhati. Anasema sababu pesa ndio kila kitu, maana mabinti au vijana wa kiume wanatumbukia huko si kwa mapenzi ya dhati. Hata mimi leo ikitokea mama mtu mzima akija napiga pesa. Asante Vincent. Naitwa Modest Shirima kutoka Mbagala, Dar es Salaam. Anasema maoni yangu katika hili jamani, uhusiano sambamba na umri. Kiukweli kama unampenda mtu lazima angaliwe umri, ila kwa waliopenda maslahi hawachagui umri.
Yeah.
Na hapa Sara utusaidie kujibu hoja yetu. Yaani umri, pengo la umri linapaswa kuwa miaka mingapi? Ili nikimleta mimi mtu nyumbani, wewe ni mama yangu nimemleta mtu, yani usinishangae.
Tusishangae.
Na yeye akinipeleka kwao wasinishangae. Pengo la umri yani pengine linapaswa kuwa yani linapaswa kuwa vipi?
Swali gumu kidogo na linahitaji mrengo tofauti tofauti kwa sababu ya mchanganyiko wa jamii zetu.
Ndio.
Kwa wanaume watu wazima na uhusiano na binti wadogo, kwamba umri wao uweje, mara nyingi hakuna umri yani specific, yani mahususi au maalum hakuna. Lakini na kitu naweza kusema mara nyingine labda asiwe mtu ambaye ana uwezo wa kukuzaa. Ni ushauri wangu binafsi. Yani isiwe mtu ambaye ana uwezo wa kukuzaa.
Kuepuka shari, baadhi ya shari, kwa sababu tunapozungumza watu wazima mara nyingi hatuwakuti wakiwa wako single, tunawakuta walishakuwa na watoto, tunawakuta walifiwa na wake zao au wameachana na wake zao. Kwa hiyo kuna shari fulani kuziepuka. Kwa mfano, unaingia kwa mtu ambaye ana watoto wanalingana na wewe, utapata shida ya kupata heshima kama mama ukiwa binti. Na kwa sababu pia ya ukomavu, ni kitu amezungumza Mariam hapa, maturity. Maturity ni muhimu sana. Na mara nyingine nawaambia watu, uwezo wa kubeba mimba na kwamba umemaliza chuo una miaka yako 20 mingapi, si vigezo vya wewe kuingia kwenye ndoa, iwe ya kijana mwenzio au na mtu mzima. Bado kuna kitu kinaitwa maturity, ukomavu wa hisia.
Ukomavu.
Emotional maturity, ukomavu wa hisia. Unajua kwa nini ndoa za hao wadogo wadogo zina ugomvi mwingi wa mawifi sijui na mama mkwe sijui na nini? Kwa sababu bado hawajajua namna ya kuhusiana hata na jamii na marafiki, kusalitiwa tu kawaida. Kuna mtu mmoja amecomment hapo kwamba bwana hawa mama anakutunza ndio, lakini akigundua una mtu mwingine, unaona?
Utajua kwa nini ndege haina mapazia.
Kwa maana ukimsaliti, sawa, ndio utajua kama ndege
Mapazia.
haina pazia. Kwa hiyo hapa tunazungumza emotional maturity na uwezo wa kustahimili usaliti. Unaona? Uwezo wa kustahimili usaliti. Usalitiwe kwanza na rafiki tu wa kawaida. Afu ikuume, yani usikie yale maumivu yake. Kusalitiwa na mpenzi inauma zaidi kama hujawahi kuexperience usaliti wa marafiki wa kawaida.
Zaidi.
Kwa hiyo unakuwa na maturity.
Kuna namna yani unatakiwa uweze kwamba jamaa, yani rafiki yangu lakini amenidhulumu. Yani kudhulumu nako ni usaliti.
Yeah.
Kwa uwezo wa kuhandle ile, sawa, ni kama gym ya hisia, ya emotional.
Kweli.
Kwamba unaweza, mimi Mercy is my best friend.
Yes.
Na anajua samani, natoa mfano.
Usijali.
Anajua kabisa kwamba fulani mimi ndio mtu wangu.
Ndio.
Kesho kutwa nakuta message za Mercy na labda mtu wangu, mume wangu au mpenzi wangu, na Mercy anajua ni rafiki yangu wa karibu.
Yeah.
Usaliti ule unatakiwa kwanza, yani maumivu yake yale.
Unaumiza.
Kunatakiwa kwanza uanze gym. Sasa mtu mwingine hajawahi kusalitiwa hata na shoga tu wa kawaida, anaingia moja kwa moja kwenye kusalitiwa na mapenzi.
Usitaki kuniambia tu kuna umuhimu wa kupitia mazoezi ya usaliti.
Gym.
Of course ni gym.
Ili uwe imara.
Inakusaidia.
Napenda sana hilo neno.
Hiyo ni gym
Gym ya hisia, gym ya
Wafikiri unaingia tu.
inakusaidia.
hisia.
Kumbe kuna gym ya hisia.
Kuna gym ya ukomavu.
Mwisho wa siku uwe sugu sasa.
Sio sugu.
Ukomae.
Unakuwa na, wanasema ile unakuwa na ngozi ngumu.
Kiakili.
Unajua watu wanasemaga huyu kisiasa amekomaa, yani ana ngozi ngumu.
Unakuwa shupavu.
Ukomae.
Yani unakuwa una uwezo kwamba easy. Yani mtu mwingine unajua unaweza kukuta mtu mume wake ametoka kucheat mahali na imekuwa kama yani kila mtu anajua. Alafu wanashangaa Mercy anampokea mume wake na kumchemshia maji ya kuoga na nini. Anasema yani huyu amechanganyikiwa. Yani ametoka kufumaniwa mume wake alafu yani anaona yani hivyo vitu vingine vya kupita.
Kumbe ana ukomavu. Imewahi tokea hapa nchini na tulishangaa yule mama na alistand for mume wake. Akasema huyu sio mume wangu.
Kwa sababu hiyo ni gym, kwa sababu kwenye uhusiano wa mapenzi sio tu lile tendo la mapenzi, sio tendo la ndoa peke
Gym ya hisia.
Ni zaidi.
yake. Ni maisha, mapenzi ni maisha. Na hao wanaosema pia mfano mtu mzima na mdogo hamna mapenzi, mimi naweza kusema sio kweli, kwa sababu mapenzi huwa yanatengenezwa kuanzia hapa mwanzoni. Mwanzoni inawezekana kivutio kilikuwa ni hela na huyu anataka kuhudumiwa, yani ile heshima fulani ya, lakini wanavyoendelea kuwa pamoja ndio mapenzi pale yanatengenezwa.
Yale maisha yao.
Kwa ametuambia mwalimu hapo kwamba mwanzoni yeye aliona kama, lakini baadaye akajikuta jamani, mapenzi ni maisha.
Na anasema aliwahi vumilia shida.
Mapenzi ni maisha. Yani sio tu nimekuona na kupenda ndio mapenzi.
Asante.
Hapana, mapenzi.
Naomba nisome ujumbe na mwelekezo wangu ananiambia nisipomaliza hizi message za leo kipindi akiisha hadi saa 6 mchana. Anasema sio kwamba wanapenda kutembea na wamama, ila maisha ni magumu. Kwa hiyo kijana akipata nafasi kama hiyo haiachi. Anasema na wasikia ni nafasi, ni fursa.
Eti akipata nafasi. Yaani ni nafasi. Ni fursa jamani.
Yeah, of course, hiyo ni fursa.
Kumbe sisi ni fursa.
Mara chache sana inatokea.
Jamani hiyo sio nafasi.
Mungu nipe fursa. Anasema nawasikia sana rafiki zangu wakisema bora nipate limama linilee kuliko kuchunwa na huyu kitoto.
Hajasema anaitwa nani. Asante sana. Anasema uhusiano na mtu aliyekuzidi umri, kwa kweli watu walio wengi wanaangalia pesa, maana anajua shida zake na matatizo yake yote, anahitaji pesa ili atatuliwe. Ni kweli. Sasa unashindwa vipi kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anaweza kutatua mahitaji yako? Anasema dunia inaonekana inahitaji maombi kwa kweli. Anaitwa Jennifer kutoka Mbeya Kyela. Asante Jennifer. Anasema mahusiano katika umri usio na uwiano ni chimbuko la kuharibu maadili katika jamii zetu. Huyu anasema tamaa ndizo zinazotuponza. Benson akiwa Mbeya Rungwe. Asante Benson, ni mtazamo wako. Hello weekend. Mimi jamani, anasema mimi naitwa Juma Maningo kutoka Tarakea Rombo. Anasema kiukweli kwa wamama watu wazima kupenda au kupendwa vijana wadogo, tatizo liko kwa wamama wengi hasa wa mjini. Unakuta umepanga naye nyumba moja, mama mtu mzima. Anasema ukimsalimia hataki kuitikia. Mara unakuta anaweza kuonyesha vituko. Mwisho uzalendo unakushinda kijana, unajikuta umezama katika mahusiano. Toba, nyumba za kupanga zitatuua. Anasema sio sawa kwa wenye uhusiano wa kimapenzi na mtu ambaye yupo na umri mkuu ambao anaweza kuwa sawa na baba yako au mama yako. Anasema kwa maana hiyo sio sawa kabisa. Huyu anaitwa Mwana Hello Weekend Mwandamizi, asante sana. Anaitwa Tamimu Kibwana. Nafikiri umri sio muhimu sana, angalau msizidiane miaka 10. Anasema tunaona kuna ushahidi mahali mabinti wengi hawana kipaumbele kwenye mapenzi zaidi ya kutaka tu pesa. Anasema typically controversial. Anasema hiki Kiingereza kimenishinda. Nitamwomba Madam Sara anisaidie. Anasema typically controversial to unleash fringe attachment. Haimaanisha nini? Sijui haimaanisha.
Fringe or fridge?
Fringe. Anasema typically controversial to unleash fringe attachment with love.
I say, tuseme tu mwalimu wa Kiingereza hiyo siku hatukuwepo.
Madam Sara atatufafanulia. Ukunilipia ada.
Hiyo siku hatukuwepo.
Sikuwepo siku hiyo, ila asante sana kwa ujumbe wako.
Hiyo siku sikuwepo shuleni.
Ulitoroka.
Sikuwepo siku hiyo, niliumwa. Anasema Mulume hapa wa Mtwara, umri katika mahusiano kwanza ni shida za haki, Anasema ni shida na dhiki na kukosa mwelekeo wa maisha. Anasema pia ni tamaa tu kwa mabinti na vijana wadogo. Anasema tatu ni kukosa ubunifu kwenye kuenda na dunia tunayoishi. Asante sana kwa ujumbe wako. Tupige nyundo, niendelee kusoma tena ujumbe. Wajibu swali angalau moja moja.
Okay, tuje kwa Aliamini.
Yes.
Katika hali ya kuwa kwenye uhusiano na yani hivyo na washikaji wanajua pengine na vipi jamii nayo ilikuwa inajua, wazazi, ama ilikuwa ni kuibia ibia?
Kuna baadhi ya washikaji walikuwa wanafahamu na mpaka wengine wananionea wivu.
Ndio.
Unaelewa?
Nilitaka kuuliza walikuwa wanasemaje, kumbe wanaonea wivu.
Mpaka wananionea wivu.
Ndio.
Nafika tu mpaka mtu yani anaweza anakuzunguka kabisa yani. Kwamba mtu wa teacher ana 1 2 3 anakusaliti. Kwa hiyo vitu unakutana navyo, yani mshikaji kabisa anatokea kugeuka wewe.
Ndio.
Kile unachokipata wewe anakitamani. Naelewa kwamba inakuwaje mshikaji anatoka ananunuliwa nguo, naelewa, anavaa vizuri, akilia hichi anapata. Alafu mimi mwenyewe nikiangalia wewe yae, sometimes unampigia simu, wewe uko wapi? Niko tu mwanangu around, njoo mule. Baby mama kakaa pembeni, anaandaa chakula, unakula. Kile kitu mtu kinamuuma sana.
Lakini hiyo unakuwa yani haujisikii vibaya. Mfano umepewa hela, umeletewa mavazi, yani ametoa kila kitu, hauhisi kama umepokonywa wanaume?
Yeah. Hapana. Unajua tunaishi na jamii ambayo tunaifahamu.
Ndio.
Naelewa?
Ndio.
Kwamba mimi kama mimi sina pesa, atanisaidia. Kuna kipindi nitakuwa na pesa, nitamsaidia.
Okay.
Naelewa?
Ndio.
Tunasaidiana pale pale. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu hata kama mimi sina pesa, yeye kuna vitu atavihitaji kwangu, nitamsaidia. Kuna mawazo. Naelewa?
Nimependa unatoa mawazo.
Yeah.
Asante sana.
Naelewa? Kwa sababu ana biashara za kwake yeye ambazo anaangalia biashara yeye iende, lazima atakuja kuniuliza baadaye.
Ndio.
Kuna 1 2 3 hivi na hivi kimeenda tofauti. So hata mimi mwenyewe nina akili ya biashara, nitamshauri hichi fanya hivi na hichi fanya hivi kisiende hivi. Unaelewa?
Hapo hapo kuna mwanajopo huku.
Aliamini kuna
Habari za asubuhi, unaitwa nani kutoka wapi?
Simu kutoka Mombasa.
Kutoka Mombasa. Tujuze, una mtazamo gani katika hili? Ni mapenzi, ni maslahi?
Mimi mtazamo wangu utatofautiana kwa makundi mawili kati ya mwanamke ama upande wa kike na upande wa kiume. Na nitaanza kwa upande wa kike.
Kwa dakika 2 tu, muda wetu sio rafiki.
Sawa. Mwalimu huyu anasema ni tamaduni tangu zamani kwamba watu wazee wanaweza kuoa watoto wadogo kwa upande wa kike na ikachukuliwa kuwa tamaduni. Mimi nasema bado haikuwa tamaduni, bali ilifata maslahi. Maeneo hayo yaliyotokea, upande waliotokea kwa hao wafugaji waliotolea mifano, bado mabinti wale walikwenda bila uhiari, walikwenda katika ndoa, lakini walikwenda wakilia machozi kwa pawa ya wazazi sababu ya tamaa ya mali. Kwa hivyo umri ni kitu ambacho ni kigezo kikubwa sana cha kutazama kama una future ya maisha yako au hatima ya maisha yako, kwa sababu ndoa ni hatima ya maisha. Unapoolewa kwa mtoto wa kike miaka 20, unaolewa na mzee mwenye miaka 70, utaishi naye kwa muda mchache na baadaye ni rahisi sana kubaki mjane na kushindwa kumudu majukumu ya kifamilia. Kwa hiyo ni vema kutazama umri ambao unaendana, tukapata misaada sawia hata katika uzee.
Asante, shukrani sana.
Tukija upande wa vijana, vijana wengi wa kisasa tumekuwa na akili tegemezi.
Ndio.
Hatuwezi kupambanua mambo kwa ajili ya kumudu maisha yetu wenyewe. Hatusimami kama wanaume, tunasimama kama tegemezi. Kwa hiyo pasipo na utegemezi, mtoto wa kiume huwezi kuoa mwanamke mwenye umri ambao unaenda kuwa usawa wa mama yako.
Asante. Asante sana. Ni uoga wa maisha mwalimu, ni uoga wa maisha.
Hapana, sio kweli, nakukatalia.
Sio kweli.
Kweli?
Mwalimu hauyaogopi maisha?
Sio uoga wa maisha. Sasa siogopi maisha kama napata kile ninachokihitaji kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Ndio uoga wenyewe huo, umeshindwa
Hakuna.
Kwa
kujitimilizia.
Mimi nakataa, sio uoga wa maisha.
nini using'ang'ane wewe? Kwa nini using'ang'ane?
Kwani usijitimilizie?
Yaani upigane wewe ndio uwe uje upige.
Sikia hebu sikia nikueleweshe vizuri.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo unahitaji kuvifanya wewe kama wewe, si ndio?
Ndio.
Vikashindikana, lakini ukapata msaada kutoka pembeni kidogo tu, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Akakuinua.
Ndio.
Basi unaendelea katika njia ile ambayo ulikuwa unahitaji.
Ndio.
Lakini wakati una kile kitu na una uwezo wa kufanya kile kitu, lakini wa kukusukuma hakuna, utafanyaje?
Ndio. Ndio.
Uwezo ukafanya hicho kitu.
Aliamini utusaidie. Unakuwa wanasema comfortable uko, unakuwa unajisikia vizuri. Yaani unajisikia vizuri kwa na unaweza ukatoka naye out kama ambavyo tunaona vijana mjini labda Mlimani City pale, yani umemshika mkono mkatoka vizuri, mkatoka out, ukamtambulisha, umekutana na washikaji uliosoma nao, ukamwambia huyu ni shemeji yenu.
Unajivunia kuwa na yeye?
Yani inakuwaje? Na katika heshima, yani ndio.
Blaza, nikwambie tu, narudi pale pale.
Ndio. Ndio.
Kwenye upendo hakuna umri.
We.
Unanielewa?
Ndio.
Nitatoka naye kwa wakati ambao unahitajika.
Na utamtambulisha?
Ndio.
Nitamtambulisha.
We.
Sasa mtu nishampenda. Nishaenda kuongea kwa wazee, jamani huyu nitafanyaje?
Madam Sara anacheka. Ndio.
Tayari mtu nishampenda. Unajua nikwambie kitu, narudi pale pale nyuma kwamba naweza nikawa na binti bado akanisumbua.
Ndio.
Unaelewa?
Pasua kichwa.
Tena sio kidogo.
We.
Unaelewa? Hivyo vitu mimi nishakutana navyo. Unaelewa?
Ndio.
Mimi nishalia.
Wamekuchosha.
Nishalia.
Ndio.
Stendi makumbusho pale nililia kama mtoto. Unaona, unapiga simu, unampigia mtu simu, anapokea mwanaume mwenzio.
Jamani.
Da.
Jamani.
Alafu anakwambia wewe unataka nini? Mimi niko naye sehemu fulani nafanya hivi na hivi. Unajisikiaje?
Jamani. Si bora upate tulizo la moyo.
Kama zile nguzo zile nguzo ambazo zimeandika sijui basi za wapi za wapi, zile zingekuwa zinaongea zingekwambia.
Jamani.
Niliegemea zile nguzo, nilistereka kama mtoto mdogo. Binti.
Da.
Bora upate tulizo la moyo.
Pole sana.
Tulizo la moyo siku zote ni mtu ambaye amekuzidi kidogo, alafu atakwambia kitu ambacho yeye alikutana nacho.
Umri.
Unaelewa? Lakini ukutana na binti mdogo kweli utampenda, anavutia.
Ndio.
Lakini sasa je, utapata vile ambavyo unavihitaji?
Sokomoko. Asante.
Asante Aliamini.
Naomba nisome ujumbe.
Messi una ujumbe ila Mariam tukuulize.
Atatujibu tukirejea hapa. Na dakika zetu pia nazo zimeyeyuka.
Ukiwa huo unajiandaa unaupitia, nimuulize Mariam.
Haya.
Yaani mnapopata fursa tena ya yule ambaye alikuja kuwaomba ushauri, kwa sababu huko tunajua nyie wadada huwa mna kamati mnazungumza sana, si kama sisi wanaume tunakufa nayo tu. Mdada ambaye anakuwa wako comfortable katika kuwa kwenye uhusiano na hao watu wazima, wanakuwa wako huru, au wakifika kule wameshapata fedha na vyeo labda walivyovitaka au nafasi za kazi, wanarudi katika hali yao ya unyonge, wanatamani hao pasua kichwa, wanakuwa wako huru.
Kuna furaha ya kweli kweli hapo.
Yeah, mi nadhani ipo kwa sababu asilimia kubwa ya mabinti wakishaingia kwenye uhusiano na watu ambao wamewazidi umri, mara nyingi wanakuwa comfortable.
Hawajutii.
Tunaona katika jamii zetu mtu yani inakuwa ni rahisi sana kushare, labda yuko na mbaba wake, tena siku hizi anakuambia na mbaba wangu, yani anaweka yuko full comfortable kwa sababu anahitaji kile ambacho anakipata. Ni ngumu kwa mtoto wa kiume kuwa na mtu mzima alafu akamuonesha kila sehemu, hiyo inakuwa ngumu sana, lakini kwa mabinti wengi tunaona wanakuwa hapo comfortable kwa sababu wanapata kile wanachokihitaji.
Very proud. Najivunia kuwa na mbaba wangu.
Tena hana stress, anakuambia mimi vijana wa nini? Natafuta mbaba wangu natulia.
Natulia naye. Asante sana, anasema.
Hao wababa.
Msikilize sasa huyu. Anasema niite Kirungu.
Ndio.
Mimi ni mwenyekiti wa wapenda mashangazi Tanzania.
Hey, mradi mwenyekiti.
Anasema ndio, anasema kiukweli mashangazi peponi moja kwa moja. Wana true love. Binafsi huniambii kitu juu ya mashangazi. HelloWikiendi, nawapongeza sana kwa vipindi mlivyokuja navyo hapo studio, hongereni sana.
Asante sana.
Anasema ushauri wangu kwa vijana hasa wa kike, jamani, watambue thamani yao, kisha wasijirahisishe, wasikubali kupelekwa kwa mtu eti kisa fedha za mapambo. Hizo fedha zitafanya waweze kupata haziwezi kufanya wapate mume wa kweli. Anaitwa Emmanuel Sumari kutoka Singida. Asante sana Emmanuel. Anasema tatizo mabinti tamaa na ushamba. Anasema kutamani kila kitu, hivyo wanataka sana pesa, wanakausha damu ila wazee burudani.
Kweli.
Naitwa Arnold kutoka Njombe. Kupenda mtu aliyenizidi umri na watu kupendana na watu waliozidi umri ni kutokana na vijana wa siku hizi kutopenda shida za kutafuta. Kifupi, tunapenda urahisi wa maisha. Anasema watu wazima jamani, wanajua kupetipeti. Anasema unaweza ukaa hauna pesa na bado mapenzi yakasonga tu. Anasema ila hawa wadogo, kama huna pesa mapenzi hakuna, nyumba inakuwa na makelele sana. Naitwa Amiri Mngoni toka Mbeya. Anasema maoni yangu, vijana wengi ni wavivu, wanataka mteremko. Na haya ndio matokeo yake. Naitwa Musa Saidi Hamisi kutoka Simanjiro Manyara. Anasema siku hizi maslahi ndio kipaumbele kuliko mapenzi, na mtu anaangalia una nini zaidi, sio mapenzi. Anasema naitwa Jackson Nyasagala kutoka Mbagala, Dar es Salaam. Nafikiri kuanzisha uhusiano una mtu mwenye umri mkubwa, watu wanakuwa na haya. Mabinti wa sasa wanapenda sana pesa. Anasema maisha kwa kila mtu sasa hivi ni magumu, kwa hiyo kila mmoja akipata nafasi anaingia hapo. Asante sana. Anasema msema kweli mpenzi wa Mungu, mabinti wanasumbua balaa. Alafu mbaya zaidi, wapo kama watoto wanalilia kila kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako na hawataki kuelewa. Tutajengaje sasa? Anasema kwa hiyo mimi naona ni bora sana. Anasema lakini wazee kuoa mabinti ni sawa, tuko pande zote mbili na tunadumisha mila. Anasema cha mwisho, mapenzi ni kufaana na sio kufanana. Muda wetu umetutupa, tubakiza dakika 3 tu. Tunamaliziaje na jopo?
Bisara, kuna lile swali alikuuliza Mercy, tuelekee kwenye kuhitimisha.
Ndio.
Pengine unaliwekaje swala la umri hapo?
Okay, mimi swala la umri niseme tu kwamba tunapaswa kulizingatia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunapaswa kulizingatia kwa sababu tukubaliane kwamba kati ya vitu vinavyowavutia watu kimapenzi ni muonekano wa nje.
Ndio. Ndio.
Na labda nitoe tu tahadhari kwamba ni swala ambalo linafahamika kwenye jamii kwamba wanawake biology kimwili tuna majira na tuna ukomo.
Ndio.
Tunavyoanza uhusiano wa mapenzi huwa ni ndio funguo ya kuingia sasa kuanza familia. Sasa ukiwa na mtu ambaye amekuzidi sana umri, ukumbuke kuna ukomo, kuna wakati hataweza labda kukupatia watoto. Kwa sababu hatuanzi tu mapenzi kwa sababu kwamba ni mimi na wewe tu, lakini kuna kitu tunazalisha, tunaanzisha familia. Kwa hiyo tuangalie, yani swala la umri lazima lizingatiwe, hasa tukizingatia kwamba okay, saizi na miaka 40 unaniona bado napendeza. Nikifika 50 mashavu yangu yakianza kushuka shuka, bado utanipenda? Bado utanitambulisha? Unaona eh? Ni vitu vya kuvizingatia. Yani Isiwe tu ile zimamoto kwa sababu ananishauri, ana hela. Yaani mapenzi mengi ya mtu mzima na kijana yanakuwa mara nyingi zimamoto. Huyu ana shida zake, kaumizwa, kakutana na mtu anakea. Kwa hiyo anaenda pale ili azimwe ule moto wa kutaka
Hajatafuta suluhisho la muda mrefu.
la muda mrefu. Yaani tunafikiria muda mrefu tunapokurupukia kwenda kwa watu wazima. Tunaangalia hivi vigezo vya muda na ukomo na maslahi mengine ya kuanzisha mapenzi na watu wazima. Yaani ndio maana nasema umri lazima uzingatiwe.
Ndio, aliamini unavyomaliza. Vijana asije akahisi sasa ni tuwe tu na akina mama na akina mama. Changamoto gani ambazo zipo kwa haraka haraka na kipi kikae akilini mwao, sio tu anaenda.
Changamoto ni nyingi ambazo unakutana nazo, lakini naweza kusema kama mbili au tatu.
Ndio. Ndio.
Unajua, cha kwanza unaweza kuwa unaona kama vile mwenzako anafaidi, lakini sio kama unafaidi. Kwanza unabanwa. Unaelewa eh? Ile time yako ambayo unaweza kwenda kufanya mambo yako ambayo unajua naweza kwenda kuyafanya muda fulani, huwezi kutoka kwa ule muda ambao unautegemea. Kwa sababu mpaka nafikia hatua mimi mwenyewe nilifungiwa wiki nzima, alafu nilikuwa nataka kufanya mambo yangu. Nilistop wiki nzima niko ndani.
Wiki nzima upo ndani.
Mtu anatoka anambia nakuja sasa hivi, kumbe kashavaa, kashamaliza, kafunga mlango. Amini nilikuwa naangalia series tu ndani.
Ndio.
Sasa kile kitu sio kizuri.
Ndio.
Kama umenipenda basi niache niwe uhuru ili nifanye mambo ambayo mimi.
Kwa hiyo kwa akina mama, wakina watu wazima sana, sahau uhuru.
Yaani uhuru mchache sana brother. Chache sana.
Freedom.
Sasa amani ya moyo inatoka wapi?
Amani ipo.
Kila kitu kina.
Sio kwamba ipo.
Freedom ni kila kitu ndugu zangu.
Amani ipo, lakini sasa unajua inafikia tu mtu anakutoroka. Sasa kwa nini aniamini mimi namwamini?
Ndio.
Mtu anakutoroka. Hebu unafikiriaje?
Asante sana.
Ndio changamoto nyingine ambayo unakutana nayo
Changamoto nyingine?
Sekunde 30 tumebakiza.
baadhi ya watu tu ambao mtu dogo dogo kapotea. Sina kuja tembea na mtu mzima kama yule. Mabinti wapo ya watu eh.
Mitazamo ya jamii. Okay.
Utakutana na msichana kabisa anakuambia nilimpenda muda mrefu ananiletea mapozi, kumbe ana mbibi wake sijui ni yaani mnasemwa vibaya yani mpaka
Asante sana.
Asante.
Mariam?
Mariam, neno moja.
Mimi nadhani umri ni kitu muhimu sana cha kuangalia, lakini kabla tujaangalia umri, kitu ambacho naweza nikashauri sana hasa wazazi ni kwenye malezi.
Ndio.
Unajua mtoto ukimlea, make sure hata kama una uwezo, jitahidi asipate kila kitu anachokihitaji kwa wakati. Mtoto kumpa kila kitu anapohitaji kwa wakati ndio inapelekea baadaye anamaliza chuo kashazoea kila kitu anapatiwa nyumbani.
Ili ajifunze kuwa mvumilivu.
Siwezi kufanya kazi, akipata mtu mzima anaweza kumhudumia, anampa, lakini mjengee, unaweza kumfanyia kila kitu, lakini mwambie hiki kitu kwa sasa hivi siwezi.
Anaenda. Asante.
Kwa hiyo hajue iko kitu.
Asante.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana.
Asanteni wanajopo, tumejivunia kuwa na nyie, hatujajutia kuwa na nyie. Na mwanajopo nyumbani uliyetuma ujumbe, kama tujasoma tunaomba radhi sana, lakini tunauthamini, wewe ni wa thamani sana, na asante kwa ujumbe wako. Tumepata ujumbe mwingi sana, tumeacha ujumbe hadi unafika 50 na 60. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ambao tumesoma, asanteni. Wiki ijayo pia tutakuwa na mada nyingine hapa, endelea kuwa na sisi wanajopo.
Hakika asante sana. Tulikuwa na Sara Ngonyani, huyu ni mshauri wa uhusiano, Mariam Miraji mkazi wa Dar es Salaam na amewakilisha vijana, lakini mwalimu Aliamini Ramadhan asante, wakilisha vijana.
Na wapewe maua yake. Apewe maua yake.
Msalimie mumama.
Na Madam Sara.
Umsalimie.
Madam,
Madam pia na Madam Sara Ngonyani, asante sana.
tutakufuata, tutakutafuta personal.
Pia tutakutafuta tena na tena. Jamani, karibuni tena na tena. Hello Weekend ni familia na karibuni tena.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.